Audio Jungle. Audio Jungle.
Kama ni kiongozi wa tawi hujatambua wajibu wako, tunawasikitikia wale waliokupa mamlaka ya kuwaongoza, sababu huwaongozi inavyotakiwa. Lakini nianze kwa waratibu wasaidizi ama waratibu wangu wa kanda zangu. Klabu ya Yanga tulipoamua kuingia kwenye mabadiliko, tulitengeneza katiba ambayo tuliipitisha wote, kama hukuwepo wewe, lakini ilipitishwa na wanayanga, na tulikubaliana kwamba Yanga iwe na mfumo wa wanachama kumiliki klabu. Lakini tukakubaliana kwamba klabu tunabadilisha sasa utaratibu, tunakuwa na uwakilishi wa wanachama kwenye mkutano mkuu, na tumeanza kutekeleza hilo baada ya kupitisha rasimu ya katiba kwa katiba rasmi ya klabu yetu. Katiba imeeleza kwamba kutakuwa na mratibu wa mkoa ambaye atateuliwa na kamati ya utendaji, na ndio maana wameniteua mimi sasa kuwa mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mujibu wa katiba. Lakini na mimi nilipopewa mamlaka haya niliangalia nikaona kama mkoa ni kitu kikubwa mno. Dar es Salaam ni kubwa, ndio inayoongoza Yanga, ina wanachama wengi. Kwa nikaomba kwa kamati ya utendaji wanipe uwezo wa kuunda kamati zangu zitakazonisaidia kuongoza mkoa. Wakanikubalia. Nikaugawa mkoa kwenye maeneo matatu. Tuliangalia wingi wa matawi yetu ya Yanga, tukaona tuugawe mkoa kwenye maeneo matatu. Temeke ambayo inaunganisha wilaya mbili, wilaya ya Kigamboni na Temeke, tukaifanya kuwa kanda moja. Ilala ambayo ni wilaya moja tukaifanya kuwa kanda. Kinondoni ambayo inawakilisha wilaya mbili, Ubungo na Kinondoni, tukaifanya kuwa kanda. Kwa maana tukawa na kanda tatu. Lakini nikaja kwenu watu wa Temeke, Kinondoni na Ilala. Ilitakiwa mimi ndiye niteue waratibu ama wasaidizi wangu kupitia hizi kanda. Na hata kama ningefanya hivyo usingekuwa na lawama yoyote kwa sababu ni mamlaka yangu. Lakini nikaona kwamba hapana, niende kwa viongozi wa matawi wahusika. Nikaja kwenu Temeke. Nikawaambia nikiteua mimi mtasema ameteua marafiki zake. Nichagulieni watu watatu. Mnaona kwamba hawa watafaa kuwaongozeni huku Temeke. Mkanipa watu watatu. Kwa maana mliwakubali wenyewe. Ilala hivyo hivyo, Kinondoni hivyo. Sasa hali hii tunayoiona si kwa Temeke peke yake, hata Kinondoni haikuwa nzuri. Hata Kinondoni haikuwa nzuri. Japo hapa imezidi kuwa mbaya zaidi. Haiwezekani. Mkutano unatangazwa wiki nzima. Sikuhitaji kukutana na viongozi wa matawi leo mimi. Sikuhitaji viongozi wa matawi. Viongozi wa matawi nakutana ninyi kila siku klabuni. Nimekuwa na wasiwasi kwamba inawezekana taarifa tunazotoa klabuni hamwafikishii wanachama wenu. Matawi hamfanyi vikao na wanachama wenu matawini kwenu. Kwa taarifa ikitoka makao makuu ikija kwa kiongozi wa tawi haifiki kwa wanachama. Nikaona bora tukutane na wanachama wenyewe watueleze changamoto wanazozipata kwenye matawi yao ni nini. Na wasiwasi hata taarifa viongozi wa matawi hamkupeleka kwa wanachama wenu. Na wasiwasi. Ukiachilia mbali matawi ya Mzinga, Mzinga nini? Wakali wa Mzinga. Wakali wa Mzinga mpo? Hongereni sana. Hawa jamani tawi jipya, wana changamoto nyingi za migogoro kwenye matawi yao jirani, lakini angalia wanavyojitoa. Mbagala Center mpo? Chamazi Center, Chamazi Center.
Hawa nao sio wakongwe, lakini ni matawi ambayo yameitikia vizuri bila kuwa na hawa Chamazi Center na Mzinga tumezidi kuwa wachache tena. Kwambiku mpo hapa? Kwambiku simameni. Tawi la Kwambiku ni tawi wenyeji, ni tawi wenye kaeni. Wanafanya nini? Wako huko wanafanya nini? Mkutano huko hapa wanafanya nini? Yaani ni tawi wenyeji, tumewaletea mkutano kwao na watu tuliwaruhusu waje wanachama mpaka wapenzi. Leo tuna benki wako hapa, watasajili nini wakati nyie wote ni wanachama? Benki watamsajili nani hapa? Sasa hata mashabiki hawakuja. Yaani tumekuja Mbagala hapa panaitwaje? Kwambiku, hata wanachama wao hawapo. Yaani hata wanachama wao hawapo. Huyu alisema tupo, huyu ni kiongozi wa tawi. Mimi sihitaji viongozi wa matawi, nahitaji wanachama. Wanachama hawapo. Lakini niwaambie, waratibu wa kanda, tatizo pia liko kwenu. Sasa hivi nimesema tufanye kazi tuliopewa na klabu ya Yanga. Kama ulivyosema, hakuna malipo. Mimi ni mratibu wa mkoa, silipi senti tano na klabu. Silipi senti tano na klabu. Kama mlivyo ninyi viongozi wa matawi hamlipi senti tano na klabu. Lakini kama umekubali kuwa kiongozi wa tawi, hebu wajibika kwa waliokuteua ama waliokuchagua. Juzi nimekwenda Kinondoni. Hamkuja, nimetoa agizo kwamba mikutano yote mitatu hii, mkanda zote, waratibu wote muwepo. Juzi alinipa udhuru, alikuwa peke yake huyu. Peke yake alitoa udhuru kwamba nimeshindwa kuja kwa sababu, akanipa sababu nikamkubalia. Temeke hamkuja. Shehe aliniambia anaumwa. Kondo alikuja. Ilala aliokolisha mmoja tu. Leo tuko hapa. Ilala wamekuja wawili. Watatu. Keshafika wale bahati yako. Lakini amechelewa. Yaani mpaka naanza kikao mratibu hajaingia. Haiwezekani. Yaani tunakwenda kwenye mkutano mkuu, anaingia injinia, rais wa klabu, alafu mjumbe kamati ya utendaji hajafika. Sio sahihi. Kinondoni hajaja hata mmoja, amekuja mjumbe. Mjumbe wa kanda. Yaani wale waratibu watatu wa Kinondoni hata mmoja hajafika. Alafu nikianza kuchukua hatua, nasema bwana sasa hivi amebadilika, sio yule wa zamani. Na kweli sasa hivi sio wa zamani. Yaani ukitaka tufanye kazi, tufanye kazi. Hutaki kufanya kazi, achia. Tutateua wengine. Nije kwenye hoja yangu. Ndugu zangu, tumeitana ili tuongee na wanachama juu ya hali ya klabu yetu ilivyo. Tumeongea na rais wa klabu, ametupa maelekezo. Tumeongea na mkurugenzi wa matawi na wanachama, ametoa maelekezo. Lakini tumeongea na CEO wa klabu, ametoa maelekezo. Klabu ya Yanga tangu tuanzishe mfumo huu ama tuingie kwenye mfumo huu, hakuna kipindi ambacho klabu inahitaji fedha za wanachama kama kipindi hiki. Yaani klabu inahitaji fedha zenu kwa hali na mali. Lakini fedha zenu itazipataje? Tumeona kuna tatizo kubwa kwenye ulipaji wa ada za wanachama. Klabu imejitahidi kuingia mkataba na taasisi za kibenki. Kuna changamoto nyingi kwenye mabenki, lakini nashukuru kwamba changamoto zimemalizwa. Benki ambayo ina matatizo, hata kama wangekuwepo ningewasema, ni CRDB.
Audio Jungle.